Kwa kuwa sikufahamu na kuhifadhi.
Yaani rafiki yangu mimi leo sipo sawa kabisa. Yaani unajua nimevurugwa kwa sababu kwa macho yangu mawili nimekaa hapa, amepita hapa, ameingia ndani. Lakini huwezi kuamini, nimeingia ndani simuoni mtu.
Pole shoga yangu. Mimi mwenzio nataka kuletewa mke wa pili. Hilo dogo kwangu, kubwa la kwako wewe. Mtoto alikuwa ndani mara amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Hiyo kweli jamani?
Yaani nimepagawa, nimechanganyikiwa, sielewi. Kwa sababu yani kuna vitu ukihadisiwa unaweza ukasema mtu anaongea uongo, lakini nimeona kwa macho yangu, kwa sababu humo ndani hakuna mlango, kwamba kuna sehemu labda eti kapita. Mlango ni huu mmoja, naingia ndani nimemwangalia, hayupo mtoto.
Ndani? Ndani naenda kumwangalia hayupo.
Yaani hebu ngoja kwanza.
Mbona hivi vitu vya kutatanisha?
Hata mlango wenyewe hata sijafungua, sijui ndo kudata.
Vipi kwani?
Vipi mama, mbona unaogopa?
Wewe ulikuwa wapi?
Ndani.
Ndani mimi si nimekutafuta ndani sijakuona. Ulikuwa ndani gani?
Mimi nilikuwa humu ndani. Wakati unaondoka nilikuita mama, njoo nifungulie.
Shoga yangu, huenda kweli mtoto umemfungia ndani. Si unajua michezo ya watoto? Amejificha humo ndani, wewe unatoka unafunga mlango, mtoto anakuita kama hivyo. Unaondoka, punguza mawazo.
Sawa. Umekula?
Hapana.
Utakula?
Naenda kwa bibi.
Dada. Dada.
Abe.
Dada. Haya, njoo, njoo, njoo dada, njoo.
Nakuja kaka.
Mke wangu yuko wapi?
Ndio saizi.
Sina cha sasa hizi mimi. Mke wangu yuko wapi?
Sasa kaka, ukiniuliza masuala ya mke wako mimi unakosea. Kwani mimi natembea na mkeo?
Wewe usiniambie bali mimi nakukosea wewe. Ina maana mimi sina akili au unaniona mimi chizi, unaniona mimi punguani au unaniona mimi unajionaje yani? Mke wangu ameniaga anakuja kwako. Lakini toka muda ambao amekuja kwako bado nyumbani kwangu hajarudi. Sasa naomba uniambie mke wangu yuko wapi? Aliniaga anakuja hapa. Lakini mpaka muda huu nyumbani kwangu hajatokea. Kwa ninachokomba uniambie dadangu, mke wangu yuko wapi?
Kweli mkeo alikuja, lakini hajakaa, ameondoka. Kwa hiyo mimi swala kwamba sasa hivi tena mkeo nijue alipo, hilo sio jukumu langu mimi.
Nisikilize bwana. Tusitake kulumbana hapa. Tusije tukapotezeana time. Niambie mke wangu yuko wapi basi.
Kaka, nimeshakwambia hapa kweli alikuja, lakini ameondoka, hajakaa. Kwa hiyo alikopitia, yuko wapi, anafanya nini, mimi hiyo hainihusu. Hizo ni biashara zake. Mimi siwezi kujua mke wako sasa hivi anafanya nini, yupo wapi, hizo anajua yeye.
Sasa nisikilize nikwambie. Kama mke wangu hujui yuko wapi, ongea na mwanao Latifa. Aniambie mke wangu yuko wapi. Dada, tutakuja kupigana ngumi za koromero humu ndani. Tutakuja kupigana kweli nakwambia. Nitauwasha moto.
Kaka, naomba mumpumzishe mwanangu. Kwa sababu hawaishi midomoni. Kila muda Latifa, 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 umekuwa kama wimbo wa taifa sasa. Koma.
Mwanangu alikuwa hapa, mimi nimemfungia ndani, nimempa adhabu, alikuwa ndani. Haya, huyo mwanangu tena kahusikaje? Uko kwa mkeo? Kakaangu, na kuheshimu, naomba heshima ifuate mkondo wake. Ukinidharau mimi ndo nitakudharau zaidi. Mpumzishe Latifa.
Unasubutu kuniambia mimi koma, unanikomesha mimi, si ndio? Unafikia hatua ya kunikomesha mimi, si ndio? Sikiza nikwambie wewe. Mimi sio mjinga kama unavyofikiria, mimi sio mpumbavu kama unavyoelewa wewe. Kaa na mwanao, zungumza naye Latifa, aniambie mke wangu yuko wapi. La sivyo nitakufanya kitu kibaya sana. Utakuja kushangaa. Na licha ya hapo sasa, nachokwambia, apigiwe simu mama arudi tufanye kikao. La ya sivyo tutapofikia huko tutakuja kuuana wenyewe kwa wenyewe, tutakuja kupigana humu ndani, tutakuja kuharibiana siku ninavyokuambia. Hivi wewe usichokijua mwanao ni mshirikina sana, mchawi sana yule. Ananichawise. Ananichawise. Hakika kazi yake ni kuroga tu, uchawi tu ndio anauendekeza yeye, ushirikina tu. Anapaa yule, anaruka eh. Sasa kama unakaa wewe na mwanao mnafundishana mambo ya uchawi uchawi, ninachokwambia atapigiwa simu mama, atakuja, tutakaa kwenye kikao. Atakuja kukutandika kweli, kupiga ngumi za kolomero, mjinga wewe. Piga ngumi za mbavu changa. Chawi, mtoto mchawi, mchawi sana huyu. Mwanga sana. Ah! Ah! Mtoto mchawi kama nini? Ukikaa kidogo tu anakuchawise. Ukikaa kidogo anakuchawise. Ah! Ongea na mwanao. Anaambia mke wangu yuko wapi? Chinga. Tena wewe zungumza naye Latifa, zungumza naye. Alichonifanyia mimi kwa sikisahau. Mchawi sana mwanao, mchawi se. Ananiganisha mimi barafu. Ah! Mchawi eh. Mchawi eh. Mwanao mchawi sana, ananichawi se. Alichonifanyia kule sisahau. Tena mwambie akome. Nilimstai tu, nitarudisha siku moja, nitarudisha.
Nenda huko bwana wewe. Kubwa zima.
Bora nikae pembeni ninusuru roho yangu mie. Ah, maalim.
Ndugu yangu vipi?
Vipi ndugu yangu?
Mbona tunapitana pitana, mara umeingilia huku, mimi nimeingilia huku. Shida ni nini kaka?
Ah, ndugu yangu Kibonge Mayele. Mimi nafikiri ni hizi harakati tu za kimaisha. Kwa sababu unaingia huku unatokea huku unaingia, yote ni katika utafutaji wa haya maisha. Kwa sababu nilichokigundua hakuna kitu ambacho natoka kwa hasira nacho zaidi ya maisha peke yake.
Hata hivyo pia maisha ndio yanatusababisha mpaka tupambane, tuhangaikie familia zetu kwa sababu ya hali tulizonazo. Anyway, nisikupotezee muda. Issue ni kwamba na changamoto, na hii changamoto nafikiri hata wewe mwenyewe unaijua. Dhumuni la kukuona hapa ni kama Mungu tumekutana. Wewe ni Muislamu mwenzangu na wewe pia ni mtoto wa kiume mwenzangu, na kuheshimu sana kama bro. Lakini katika hili jukumu la kuoa nimekutegemea kwa asilimia 99.9 kasoro moja tu, na maanisha ni kushirikishe katika haya majambo ya kuweza kupata mke wa pili. Na uhitaji sana ndugu yangu, na nahitaji uwe karibu yangu, uwe mshenga wangu katika hili swala zima la kuoa.
Mimi nafikiri hilo halina shida na nikutoe wasiwasi kabisa, kwa sababu ndugu yangu Kibonge Mayele, jambo lako wewe ni jambo langu mimi. Lakini pia ukiachana na hayo, huyu Mungu bwana acha aitwe Mungu. Kwa sababu ukiachana tu na wewe kuwa na shida na mimi, na mimi nilikuwa na shida na wewe. Na kibaya zaidi au kizuri zaidi, shida yangu mimi inafanana fanana na shida yako, yani zinaenda kuingiliana. Ukizingatia pia hata katika shida yako wewe ya kwenda kuoa unahitaji njuruku, hapa namaanisha pesa. Kwa hiyo lazima uwe na pesa ili uweze kufanikisha jambo lako kiurahisi. Sasa mimi nina mchongo ambao tayari nishawapa watu wengi ila wamezingua. Ila nikawaza nikaona kabisa wewe ndugu yangu Kibonge, mzee wa Mission Town, nikikupa hili swala dakika 0 wewe ushalimaliza.
Ni kweli ndugu yangu, nakuelewa.
Sio, unanielewa vizuri? Sasa mimi nina dada yangu ana kitoto chake kile. Kile kitoto bwana kimepewa amana. Amana ambayo nasikia kama nitabahatika kuipata. Yaani mmoja wetu kwenye familia ikibahatika kuipata, basi maisha yake kila kitu kimenyooka.
Hakuna kitu kizuri kama amani ya moyo. Na napenda nikusaidie na nitakusaidia kwa sababu nina uwezo na Mungu amenibariki. Na kuhusu swala la hela, hilo sio la kuzungumza kaka.
Mjomba, kama unataka kuniona sura yangu ya pili, endelea kuwatuma watu wako.
Mwanangu sio mimi, mwanangu sio mimi.
Na wewe si umetuma uje kunifuata? Nifuate. Nitafanya.
Wangu.
Marahaba.